Inasemekana kuwa sherehe ya Diamond Platnumz na Zuchu inakaribia. Yaani unavyoona huu kimya, usione kwamba eti Diamond Platnumz na Zuchu ndo wamemaliza kwenye ile ndoa ambayo wengi sana wameipa jina la ndoa ya mkeka. Kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja huko. Pengine Diamond Platnumz ameweka hivi ili kutaka kumlipizia Hamisa Mobetto pamoja na Jux, kwa sababu moja kati ya ndoa ambazo zimetikisa sana ndani ya mwaka huu basi ni ndoa ya Hamisa Mobetto, lakini pia ikaja Jux, namna ambavyo amefanya ndoa kama zote ama sherehe kama zote, na bado imekuwa ni kitu ambacho mpaka leo hii watu hawaelewi ni kwa nini mastaa wanakuwa na wanapoteza hela nyingi sana, wanapoteza nguvu sana kwenye masherehe, huku wengine wakifikiria ama wakijiuliza sana kuhusu Diamond Platnumz kwamba inakuwaje star mkubwa kama huyu anafanya vitu ambavyo sisi hatukuvitarajia. Of course mambo yanakuja. Haya si maneno yangu, bali ni maneno ya mwanafamilia ama mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Ameishusha hiyo kode, watu wameumbuka. Unajua kuna watu wengine ambao walikuwa wanafikiria kwamba hapa basi, yani Zuchu hivi ndo kashapigwa, yani hapa hakuna kitu kingine chochote kile ambacho tutakishuhudia. Kwa hiyo Zuchu akae tu hivyo hivyo na hiyo pete yake ambayo hatuioni anaivaa kwa mashaka mashaka, na hizo picha tu za ndoa ambazo zinatuaminisha kwamba amefunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Kuna wengine hawaamini, wengine washasema kabisa yani kama kweli kabisa sherehe itafanyika mimi niite mbwa. Kuna watu wengine wamesha hapa, wameshajinenea maneno ya kutowezekana kwamba kwa Diamond Platnumz kufanya sherehe kubwa kwa sababu amemuoa tu Zuchu hivyo. Yes, kwa sababu hata ile caption ambayo aliandika ya ndoa uliiona, yani kwamba nilikuwahi kuoa nitakuja kuambia ilikuwaje. Kwa hiyo kuna namna tu watu wanafikiria kwamba ni basi tu Diamond amefanya hivyo kwa sababu dada alikuwa analialia sana kama ambavyo Mange Kimambi amesema nini. Lakini hii hapa ni story kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz. Mimi naita familia kwa sababu huyu bwana namzungumzia Bi Levo, Baba Levo, akimuona Zuchu anamuita mama na akimuona Diamond Platnumz kwake ni kama baba. Lakini pia ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, yani mama Dangote nini, yani vitu vingi sana huwa anashare. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana ambazo anazifahamu. Ile issue ya ndoa tu siku ile Diamond alivyoweka wazi, na tukamuona namna ambavyo alisema, akasema yani ni kama ametua kitu kizito, kwa sababu yeye kukaa na siri hawezi, yani kukaa na jambo muda mrefu hawezi. Ila hilo tu ilibidi akae kwa sababu ndio hivyo protocol zilisema mpaka mwenyewe atakapokuja kupost ndo na nyie sasa mnaweza mkafanya nini, mkaposti. Na ndio maana familia tuliona ipo kimya, lakini once Diamond alivyoposti tu kuhusiana na harusi yake ama ndoa yake na Zuchu, tukaona na wengine wana familia nini wakitoa pongezi, wakitoa hongera, wengine wakasema ni siri nzito sana ambayo tulikaa nayo hivyo. Kwa hiyo Baba Levo ameshindwa kuvumilia la sherehe kwa sababu watu wengi sana pia wameona muda unaenda. Miezi mitano yote kama kufunga ndoa Zuchu sio kwamba iliweza ilivyopostiwa tu ndio ilifungika pale pale, hapana. Yani tayari miezi ya nyuma huko tayari ndoa ilishafungwa. Sasa inakuwaje mbona sherehe hamna? Ni kitu gani ambacho mnakihaidi ama ni kitu gani ambacho yani hivyo unaona? Baba Levo aliposti picha ya Zuchu. Yes, alishare picha ya Zuchu kupitia kwenye Instagram page yake. Then akaandika, hatimaye my lovely mom Zuchu ana furaha sana kwenye mapenzi yake na Lukaga. Sherehe zinaanza kupangwa, akacheka. Mdogo wangu Juma Jux, subiri na wewe ule ubwabwa na rafiki yako kwenye sherehe za ndoa 9 za Lukaga. Lukaga mtu wa maana sana. Unaona? Kwa hiyo anasema hapa ni hatimaye kwamba Zuchu ana furaha sana kwenye mapenzi yake. Yani yupo na furaha sana kuliko ambavyo mnafikiria. Yani yale mapenzi ya mahusiano sasa hivi imekuwa ni mapenzi ya kwenye ndoa, yani ndiye amezidi na ana furaha. Kwa hiyo sherehe zinaanza kupangwa, yani sherehe tayari maandalizi yameshaanza. Hivyo kwa anamwambia Jux asubiri na yeye aweze kusherehekea sherehe za rafiki yake kama ambavyo Diamond alimsapoti sana Zuchu kwenye ndoa ya Dar, lakini pia Nigeria alienda naye. Kwa vitu vingi sana ambavyo yani ulivifanya kwa pamoja. Kwa hiyo na Jux asubiri. Baba Levo anakuambia ndoa, yani sherehe za ndoa 9. Kwa hiyo pengine tunaweza tukaona mengi sana, yani ukubwa wa sherehe hizi ni tofauti na ambavyo Jux alikuwa anatupa matukio kila siku, yani sherehe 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 mpaka tukawa tunajiuliza imekuwaje. Kwa hiyo watu wengi sana waka comment, kuna wengine wanasema mmeshaanza mashemeji, mmeshaanza kumpa moyo Zuchu, pengine Zuchu haoni uelekeo wa sherehe yoyote, ndio maana mmeanza kumpa joto, yani kwamba sherehe zinakuja usijali na vitu vingine kama hivyo. Kama huyo alicomment akasema the song for me Baba Levo, unaona, yani anahisi kama ni wimbo hivi ambao Baba Levo anauimba hapo na hakuna uhalisia. Lakini huyu amecomment akasema mmeshaanza kumpa moyo ila mashemeji, yani kwamba mmeshaanza kumpa moyo Zuchu. Huyu mwingine amecomment akasema wanaume sio wa kuamini sana, lakini anaweza akawa Hivyo anyway. Wanasema Mondi toka arudi mbona kapoa. Watu wanajiuliza Diamond Platnumz ni kweli amerudi kwa sababu alikuwa London, na juzi kati hapa ama siku mbili zilizopita tulimwona Zuchu akienda kumpokea boyfriend wake kule nchini London. Lakini wamepoa kweli kweli. Yani ule kwamba mume wangu mume wangu, yani zimekuwa zimepoa, mke wangu nini, ni kitu ambacho watu wengi sana wakikutarajia kama kinaweza kuwa hivyo. Wengine tungeona mapicha picha ya Diamond na Zuchu sababu walimesiana nini, lakini imekuwa sivyo. Huyu mwingine amecomment akasema kwamba kukitokea hizo sherehe mimi kivuruge nikate kichwa na serikali. Yani hizo sherehe zikihappen kweli, yeye kivuruge akatwe kichwa na serikali siingilie. Kwa ni kama amejiaminisha kwamba hakuna sherehe yoyote itakayofungwa. Ehe, yani hakuna sherehe yoyote itakayofungwa kuhusiana na yani Diamond Platnumz na Zuchu. Ndio kitu ambacho huyu anakizungumza hapa, yani kwamba hakuna sherehe yoyote itakayofanyika na ikitokea basi mimi nikatwe kichwa. Mwingine alicomment akasema huna kifua we baba ka, ndio maana wabaya wanapata nafasi. Kwa watu wanasema kwamba ni bora hata angefanya nini, asingeongea kitu, angenyamaza tu kama wao familia ama wao Diamond na Zuchu walivyonyamaza kutokuzungumzia sherehe, na kama ambavyo kuhusiana na ndoa pia walinyamaza kimya, kwa sababu kuna mambo mengine haya ya kheri baraka, ukianza tu kubwabwaja basi kuna jambo ambalo linaweza likakukuta. Unafahamu tena watu hatupendani, mambo ni mengi sana. Huyu mwingine amecomment akasema huyu naye eti anataka kuwa mbunge. Huyu mwingine alicomment akasema kaka. Anyway, mwingine alicomment akasema kimdada chetu, we love you. We don't want people to destroy your happiness. Zuchu anaonekana ni mwenye furaha sana sasa hivi, na wale mashabiki zake wa kweli, marafiki zake nini wanaomfuatilia yani. Kuna namna wana comment kwenye page yake, yani kwenye picha zake, kwenye posti zake mpya, wanasema kweli Zuchu, yani hiyo furaha yako uliokuwa nayo sasa hivi hatutamani hata huo, yani iondoke, yani hivyo unaona. Wewe anasema ukitaka kupendwa na baba mpende mama, Baba Levo ana D3, ana D3. Mwingine alicomment akasema ndoa 9 ka, yani kwamba ndoa 9 hizo vipi? Wewe anasema katika siku zote leo umetoa pointi, mashankupi wataandamana kwa umbea, dai hawezi kumuoa Zuchu huyu sasa, unaona. Mwingine akasema Team Lukaga tujuane, watu wanamuita Diamond Platnumz Lukaga, hilo jina hata sielewi limetokea wapi, lakini ukiona Lukaga tu jua ni Diamond Platnumz. Lakini mwingine alicomment akasema naomba linki ya huo wimbo mpya. Kwa hiyo tuna watu wengine hawaamini, wanahisi kama pengine Baba Levo anataka kuachia ngoma mpya. Huyu anasema acheni kutudanganya, hamna ndoa hapo. Ni kwamba acheni kutudanganya, hamna ndoa. Huyu anasema hamna jipya, msanii ataposti litanitoa kwenye reli pie. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wengine hawaamini kabisa hiki ambacho anakizungumzia Baba Levo. Anasema harusi ya kufosi. Unaona? Huyu anasema kidada kichawi vibaya mno, ila bado tu haolewi na hataolewa. Sasa kuna watu wengine wanahisi bwana Zuchu hajaolewa kweli na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ngoja tusubiri jamani, lisemwalo lipo, na sidhani kama kweli Diamond Platnumz ameoa ile ndoa kabisa nikaa alafu aache kufanya sherehe. Unakumbuka kule London alipofanya interview kuzungumzia ndoa yake, anasema kwamba aliamua kufanya vile, yes, kwa sababu hakutaka mambo ya ndoa yake ya hiti kuliko mziki wake, kwa sababu anajua kabisa kwamba ningeporomosha vitu hapa basi kuna baadhi ya vitu vingine vingelala kuhusiana na kazi zangu, kuhusiana na nini. Kwa hiyo pengine anataka haya mambo yake mengine haya kuhusiana na ratiba. Unajua kila mtu ana ratiba yake, viisheishe vipungue pungue, alafu ndo aanze sasa mfululu wa sherehe. Ngoja tukae kwa kutulia, lakini kuna wale ambao waamini, ngoja tusubiri huko. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.